Mimi maoni yangu kwa serikali, kwa sababu mimi ni mbunge, kwa hiyo maoni yangu ya serikali nayatolea ndani ya bunge, lakini kwa vile nilishayatoa hapa bungeni na nilishatoa mapendekezo na nafikiri wanayafanyia kazi sasa hivi, lakini cha msingi nilichokuwa nakizungumzia, nia ya serikali ni nzuri kwamba wamejenga mastendi, lakini yale mastendi watu hawayatumii, kwa hiyo na yana madeni, kwa hiyo wanahitaji kupata mapato ili walipe madeni. Lakini lazima ikumbuke kwamba sasa hivi miji inakuwa na miji inapanuka sana. Kwa hiyo mahali zilipojengwa stendi na ukiangalia na sehemu nyingine ni mbali sana. Kwa hiyo mtu anapoenda kupanda basi stendi analipa ushuru otherwise shilingi 200 au 300. Hilo sawa, mimi sipingani nalo hata kidogo. Na ndio maana ukiangalia hata hapa Dodoma alituita Mtaka yule ambaye sasa hivi mkuu wa mkoa wa Njombe. Kwa hiyo hata ukipakilia kwenye terminal yako hapa, lakini yule abiria uliyompakia wewe mwenye basi, kama unampenda abiria wako utamlipia shilingi 200, lakini atapandia kwenye terminal yako, pamoja na kuwa terminal ziko kisheria, kwa sheria smart kwamba mtu yote anaruhusiwa kuweka terminal yake, lakini iwe na vigezo ambavyo vitapitishwa na RATA. Lakini kwa sisi kwa kuona hivyo tukaamua tu sisi wenyewe tukipakia watu kwenye terminal, kama gari imepakia abiria 50 au 57, ukienda pale getini unalipia wale abiria wako, alafu unaendelea na safari yako. Kwa hiyo serikali nayo inakusanya pesa ile kirahisi,
Kwa hiyo mnawalipia.
tunawalipia. Hata ukienda pale Dodoma tunawalipia. Kwa hiyo serikali inakusanya pesa kirahisi. Lakini tatizo linalokuja kwenye wale abiria wanayeshuka. Sasa abiria anashuka, abiria anayeshuka haingizi chochote. Unanielewa vizuri? Abiria anayeshuka haingizi chochote, halipi shilingi 300 wala halipi 200. Lakini unamshusha, alafu tena pale atafute daladala au atafute bodaboda au atafute usafiri wa aina yote. Sasa ukiangalia amepanda basi kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma au kutoka Dodoma mpaka Dar, amefika mpaka Dar kwa shilingi 25,000, alafu akodishe tena bodaboda impeleke mpaka Pugu, analipa tena shilingi 25,000. Sasa kwa hiyo ametumia shilingi 50,000. Kwa hiyo kilomita 450 katumia 25,000, na zile kilomita pale 30 anatumia tena 25,000. Hiyo inakuwa haileti maana aina yote. Wakati kuna mabasi yana magereji kule Gongo la Mboto, kuna mabasi yana magereji kule wapi kunaitwa huko Temeke mpaka kule mbele Mbagala, kuna mabasi yana gereji Kigamboni, kuna wengine wana magereji huku Tegeta, na lile basi wanalijua kabisa hili huwa linakwenda lina gereji yake kule. Sasa akifika pale Ubungo akishusha wale abiria wanashuka maeneo yale, mwache aende akashushe linakoenda kuishia basi, kwa sababu anakuwa amepata lifti tu ambaye haizuru aina yote. Wangekuwa wanashuka na labda mnawachaji pesa labda hivi wanaingia kwa pesa stand nini, mtasema tunakosa mapato. Sasa unavyomng'ang'aniza abiria ashuke, yani wakati upate mapato, maana yake nini? Yaani haileti maana aina yote.
Kwa hiyo nini maoni yako na ushauri kwa serikali?
Mimi naishukuru kwanza serikali na nimshukuru labda kwanza mkuu wa mkoa wa Dodoma aliyopita, na nimshukuru mkuu wa mkoa wa Dar naye kwa kuliona hilo na kuachia sasa watu waende. Na watu wenye mabasi nao lazima niwaambie ukweli, wasifikiri kwamba ni kuna haki au sheria ya kupakia mahali popote. Lazima mimi haki ni msafirishaji, kwa hiyo na lazima niwaambie wenye mabasi wenzangu kwamba hii sijui tunapiga kelele au tuna nini, unapakilia tu mahali ambapo sio salama, hakuna vyoo, hakuna, lazima wawe na terminal kama alivyoelekeza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lazima wawe na terminal zenye vigezo, kwa sababu ikifika muda ambao labda mkuu wa mkoa ametoa, kama huna terminal yenye vigezo usianze kulalamika, kwa sababu terminal yenye vigezo ni muhimu kwa ajili ya parking, kwa ajili ya sehemu za kupumzika abiria, kwa ajili ya vyoo, lazima iwepo hivyo. Sasa wako ambao wanafuata, wasafirishaji ambao wanafuata Hiyo masharti na hizo sheria, na wanaanzisha terminal, na hapo wengine wao kazi yao wanasubiri tu, ikitokea mzozo kama huo wanapandia juu juu na kuanza kulalamika. Hiyo kwa ni washauri wafanyabiashara wa usafirishaji, kama wanataka nao kupakilia huko wapi na wapi, wajenge terminal nzuri na ziwe na uhakika.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.